Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha katika kipindi kizuri cha kuyachunguza maandiko. Kabla hatujaanza, basi na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa amani na Mungu wa milele kwa ulinzi wako na fadhili zako katika maisha yetu. Asante kwa muda mzuri huu tunapoenda kuchunguza neno lako takatifu. Katubariki, katusaidie, katuongoze kwa jina lako Yesu, amina. Rafiki yangu, siku ya leo tutakwenda kuangalia amri ya 4 katika ule mtiririko wetu mzuri wa kuyajua maandiko mazuri na amri za Mungu. Kwa leo tutaenda kuangalia amri ya 4. Amri ya 4 nayo inapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa nini anasema ikumbuke? Kumbuka Wanaisraeli wakati wakiwa Misri, wale wa Misri waliwafanyisha kazi kubwa na ngumu kwa muda mrefu. Ikafika mahali ibada halisi ya Mungu wakaisahau. Na ndiyo maana Mungu anakuja anawaambia ikumbuke siku ya Sabato. Anaposema ikumbuke, anamaanisha kwamba ilikuwepo, wameisahau, hivyo anawakumbusha waikumbuke. Ukienda katika Mwanzo 2 naona mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwanzo 2. Mwanzo 2 mstari wa kwanza mpaka 3 anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mstari wa pili, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba kuifanya. Kwa hiyo Sabato ya kwanza ilikuwa ni Eden, baada ya Mungu kuumba kwa siku sita, siku ya saba akapumzika, akastarehe, akaibariki, akaitakasa. Yaani anamaanisha kwamba aliitenga tofauti na siku zingine zote. Kwa hiyo ikawa ni maalum. Sio kwamba Mungu alichoka, hapana. Mungu hachoki, asinzii, alali wala haoni njaa. Isipokuwa tu aliamua kupumzika, akaweka utaratibu ya kwamba na sisi ikifika siku hiyo tunapumzika, tunaacha kufanya mambo yetu yote. Kwa hiyo ametupatia muda wa kupumzika, kutafakari, kuabudu na kumtukuza na kumrudishia sifa na utukufu kama ndiye muumbaji wetu. Na amri ya hii ya 4 inamaanisha ya kwamba inaonyesha utawala wa Mungu. Ni nani atawalaye? Ni Mungu wa mbinguni. Anaonyesha ni sehemu gani anayotawala, ni mbinguni na duniani. Kwa yeye ndiye mtawala wetu, ndiye muumbaji wetu na ndiye muasisi wa yote. Hicho ndio cheo chake. Unaweza ukaniuliza siku ya saba ni ipi? Maana kuna Jumapili, kuna Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Ni ipi? Ukitaka kujua vizuri siku ya saba ni ipi, ukienda kwenye Luka 23 Kuanzia mstari wa 53 mpaka Luka 24 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Mungu linatuambia kwamba siku ya sita ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ambayo ilikuwa ni siku ya maandalio ya Sabato, Kristo alikufa msalabani na akapumzika Jumamosi, na siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, Kristo alifufuka. Kwa hata Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Yesu aliyekufa msalabani alitambua umuhimu wa Sabato. Na wale watu wa zamani Wayahudi walitambua ya kwamba siku sita, siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya maandalio, akipaswi kubaki mizoga kama mambo ya Walawi alivyoandika. Kwa hiyo walitambua ya kwamba huyu aliyesulubiwa pamoja na wezi msalabani wengine hatupasi kuwaacha mpaka machweo, mpaka jua itakapozama. Hatupasi kuwaacha, maana Sabato itakapowakuta itakuwa ni laana. Kwa hiyo maana wakatolewa msalabani mapema kabla jua kuzama. Inamaanisha ya kwamba waliheshimu na kutii mamlaka ya Mungu aliye juu mbinguni. Hata Yesu alilala kaburini akapumzika siku ya Sabato, na siku ya kwanza ya juma mbingu ziliruhusu Kristo afufuke, maana ni siku ya kazi. Tuko sawa rafiki yangu? Hebu tuende vizuri. Lakini anatuambia siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako wala mnyama wako wa kufugwa. Kwa nini nasema mnyama wa kufugwa? Kuna wengine wana ng'ombe na wengine wana mashamba. Wakati mwingine wale ng'ombe wanatumika kwenda kulima mashamba. Hivyo basi, ikiwa una ng'ombe wa kulimia, ikiwa una magari ya kufanyia kazi, Jumamosi yapumzike, maana Mungu ameahidi usifanye kazi yoyote, wala mtumwa wako, yaani mfanyakazi wako, wala mjakazi, wote wapumzike siku ya Sabato. Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hata kama wao sio wa Sabato, inapaswa wafate kile ambacho unakiamuru wewe, kama Mungu alivyosema, hivyo wapumzike. Katika kitabu cha Testimony, Testimony volume 6 na ule ukurasa 355, huyu nabii ananukuu kitabu cha Kutoka 20 na Kutoka 16 mstari 23, anasema akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeni kilindwe hata asubuhi. Anasema kumekuwepo na kufanya mambo mengi siku ya Sabato ambayo yalipaswa kufanywa siku ya maandalio: mapishi, kunyoosha nguo, kubrashi viatu, kufungua Sabato bila kuoga. Haya yamekuwa ni ya kawaida miongoni mwetu na huenda yanapotajwa kuwa hayaruhusiwi kufanyika, wengi wanashangaa. Anasema siku ya Ijumaa, ebu maandalizi yote kwa ajili ya Sabato yafanyike kwa kukamilika. Angalia mavazi yako tayari na mapishi yote yawe yamefanyika. Hebu viatu ving'alishwe na kuoga kufanyike. Inawezekana kufanya hivyo ikawa utaifanya kuwa kanuni ya maisha. Sabato haikutolewa kwa ajili ya kurekebisha mavazi, kushona nguo zilizotatuka kwa ajili ya ibada, kutafuta anasa zetu wenyewe au shughuli yoyote ya kidunia. Kabla ya jua kuzama, hebu shughuli zote za kidunia ziwekwe kando na magazeti ya kidunia yawekwe mbali na uwepo wa macho yetu. Wazazi, waelezeni watoto kazi zenu na wahusishe katika kufanya maandalizi ya Sabato Kulingana na angu, nimesoma kile ambacho Mungu amekionyesha kwa nabii wake. Kushona nguo, kubrashi, kuoga, kupika na mambo kama hayo anapaswa afanye siku ya sita, Ijumaa, na siku ya saba pumzika, ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kuna wakati unaweza kuuliza, je, ni nani aliyebadilisha? Ukienda kwenye kitabu cha Danieli, nabii wa Mungu anaonyeshwa Danieli, naye ataazimu majira na wakati. Ni nani huyu? Ni nani ambaye ataazimu majira na wakati? Ataazimu kubadili majira na wakati. Huu ni nani? Sasa nabii aliandika vizuri. Nabii wa Mungu Danieli alionyeshwa. Nami naenda kunukuu baadhi ya vitu. Kwa mujibu wa Danieli, alitabiri ya kwamba upapa ungeazimu kubadili majira na sheria. Hebu natuulize, kama huu upapa ulihusikanaje kubadili majira na sheria? Na wakafanya mabadiliko ya Sabato pia, ni nani? Iliwezekanaje na lini ilikuwaje? Hebu tuulize vizuri. Katika Encyclopedia Roman Catholic gombo la 4 na ukurasa wa 153, kanisa baada ya kubadili siku ya pumziko kutoka Sabato ya Wayahudi au siku ya saba ya juma kwenda siku ya kwanza, likaifanya amri ya tatu kumaanisha Jumapili kuwa ndiyo siku itakayotakaswa kama siku ya Bwana. Kanisa. Gazeti la Catholic Press, Sydney, Australia, la Agosti 25 mwaka 1900 linalielezea jambo hilo kwa maneno haya: Jumapili imewekwa na Wakatoliki na madai yake ya kuitunza yanaweza kutetewa tu kwa kanuni za Katoliki. Tangu mwanzo wa maandiko mpaka mwisho, hakuna kifungu hata kimoja kinachoidhinisha uhamisho wa siku ya juma ya ibada kutoka siku ya mwisho ya juma kwenda ile ya kwanza. Gazeti ya Katoliki Mila la Septemba 23 mwaka 1894 linaweka suala hilo katika njia hii: Kanisa Katoliki kwa zaidi ya miaka 1000 kabla ya kuwekwa Uprotestanti, kwa nguvu ya utume wake limebadili siku kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Rafiki yangu, kwa maneno machache haya imedhihirisha ya kwamba kanisa Katoliki limebadili amri ya Mungu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kwa hiyo ni nani kabadilisha? Ni Roman Catholic. Na wale wote wanaoabudu Jumapili wanaabudu mamlaka ya kanisa Katoliki, sio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu limeahidi na kufata amri zake kwa kufata sheria ya Jumamosi ama Sabato takatifu. Ila wale wanaokwenda kinyume na amri hii ni dhahiri wanaabudu kiumbe ambacho kilianguka toka mwanzo baada ya kuasi kwake kikatafuta ibada. Hili ni somo jingine ambalo tukipata wakati tutajifunza vizuri na kuweza kujua ni nini na njia gani na namna gani huyu kiumbe anaweza kukamata kanisa Katoliki na kufanya kama apendavyo mpaka leo. Na watu wengi wamefata hili dhehebu, wamefata hii njia, wanasema wengi wape. Nataka nikwambie, Mungu hana wengi wape. Kama ingali kuwa hivyo, basi wakati wa Nuhu angesema wengi wape. Kumbuka walipata watu 8 tu. Kwa hiyo Mungu haangalii wengi wape, anaangalia wale wachache wanaoshika amri zake. Ndio maana Yesu anasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Hivyo basi, tamani kutembea katika njia ya Kristo. Achana na mapokeo, fuata kile Mungu anachokitaka. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa somo hili. Tubariki sasa, tutembee katika njia zako, tufanye kutii mapenzi yako, tutembee katika njia uliyochagua.
Kwa jina lako Yesu tuomba na kuamini, amina.